Hatua ya kumalizia makundi, hatua ya mwisho kabisa, Tanzania dhidi ya Central Africa Republic. Kwa upande wenu kama mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, mmeutazamaje?
Bwana, mchezo umekuwa mzuri na tumefurahi, japo hatujapata ushindi, sare na si pia tunafurahi kwa sababu mchezo wa leo tulikuwa tu kuhitimisha, lakini mambo aliyofanya Taifa Stars ni makubwa sana. Tumeshaingia robo finali na mashabiki robo finali tutakuja kwa wingi sana sana.
Na mnadhani mpinzani yote mpo tayari kupambana naye? Kikosi kiko tayari?
Yaani yoyote ambaye anayekuja mbele yetu sisi tuko tayari, hasa wewe Mkenya, wewe Mkenya, mimi ndio mimi nakutaka sana wewe Mkenya wewe. Tunamtaka Mkenya yani hali na mali, kwa sababu yule Mkenya dadangu nakwambia, yani Mkenya lazima, yani yule tunaomba tu Mungu atuge Mkenya.
Kwa nini mnamnaye sana akija Morocco?
Tunamnaye sana Mkenya, anadharau sana, sisi anatudharau sana yule Mkenya. Tukikutana sina yule tutakushenyenta wewe mpaka utasema Tanzania haifai.
Kwa hiyo mpo tayari kumfanya lolote?
Lolote lile lazima afe, lazima afe, sababu finali lazima afe. Lakini ukitegea mwingine, sisi tunapita naye kwa sababu Taifa Stars ya saizi sio ile ambayo watu walikuwa wanaichukulia poa. Taifa Stars ya saizi iko vizuri, iko fiti kila idara, ina washambuliaji bora, ina mabeki bora, ina viungo bora. Ndio ambaye yoyote ambaye utakaye kuja akitukwepa huyo Mkenya, yoyote ambaye utakaye kuja, hama zako hama zako, yani lazima ufe.
Wewe kwa upande wako unatamani kukutana na shabiki? Kuna Kenya, Morocco ambao kwa asilimia kubwa ndio wanatazamiwa.
Kwa upande wangu mimi wowote aje. Wowote aje, tunajiamini Taifa Stars iko bora.
Kwa mchezo huu wa leo unapeleka tathmini gani kuelekea katika mchezo unaofuata wa robo finali?
Huu mchezo ni kama hitimisho. Kwa upande wangu mimi naona kama Hemed Morocco aliamua kuwapa nafasi vijana wengine waonyeshe vipaji vyao. Naamini kama walikuja kwenye bonanza kuja kupasha pasha ili raundi iishe, tuingie raundi nyingine.
Na nyinyi kama mashabiki mmejipanga vipi sasa kwa hamasa kuelekea katika mchezo wa robo finali?
Bila kuchoka. Bila kuchoka.
Hamasa inaanza baada ya mchezo wa leo kuisha.
Bila kuchoka dadangu, ngoja nikwambie kitu. Ndo tumeanza kufungua kurasa. Tutaendelea kuihamasisha timu yetu ya taifa iendelee kufanya vizuri kila idara. Hatutoiacha uwanjani, tutakuja. Hata kama ikawa tiketi 20,000 tutaingia.
Kwa hiyo hapo namtazamia Morocco, Kenya, yoyote.
Jirani yetu, shemeji yetu huyu. Huyu ndo tuna hasira naye zaidi sana.
Kwa nini? Mbona hasira amepeleka sana? Ndugu yako akasema pia ana hasira naye.
Unajua Mkenya kuna kitu ambacho Kenya hana heshima. Alafu sisi ni wakubwa. Kenya ni mdogo, lakini anatufaavaa. Unajua timu ya Kenya imekuwa kama ni mashemeji zetu, wanatutania kila idara. Sasa wako serious kwenye upande wa football na sisi tunataka tuwawekee serious kwenye upande wa football.
Masiara yao yamezidi kwenye hapa sasa, kwenye timu ya taifa.
Masiala yao yamezidi kwenye timu ya taifa. Sasa tunaomba tukutana nao tuweze kuwashenyenta. Yaani hatuwaachi, tunawashenyenta.
Na akija Morocco
Hatumwachi kwa timu gani hasa? Morocco ana timu mbovu. Wamemfunga kule na Mkenya yule. Yaani hawezi akatusumbua kama amemshinda, amemfunga Mkenya, amemfunga Morocco. Tanzania hatuwezi kumwacha Morocco bila kumshenyenta.
mnasema kwa Mkapa
Atoki mtu.
Hatoki mtu. Hapa hatoki mtu. Hapa afe kipa afe beki. Kombe linabaki.
finali hiyo mnaiona.
Tunalitaka kombe libaki dadangu. Yaani hapa tunaamini tunashangilia ubingwa na kombe tunalichukua uwanja wa Benjamin Mkapa. Nguvu moja, Taifa Stars. I love you Tanzania.
I miss you.
Mwah!
Sasa nipende kuambia tu mashabiki wa Tanzania ambayo mnaonisikiliza, jamani, robo finali tusifeli. Mashindano ya CHAN yamenoga. Tunasema rudi nyumbani kumenoga. Sasa jamani, uwanjani bado watu hamasa hamuji. Mimi naahidi ninapotoka hapa hii mguu kwa mguu mpaka Mbagala, mechi inayofuata robo finali, na uhakika jamani, lazima Benjamin Mkapa itajaa full house, full house. Lazima anayekuja yoyote sisi ni kumshenyenta. Kufanyaje baba? Kufanyaje baba?
Tunamshenyenta, tunamshenyenta.
Amini hiyo ndugu zangu, tunawapenda sana Watanzania. Mama yetu Samia, tunakuahidi kombe hili halitoki Tanzania. Tukilichukua mama, tunakuletea Ikulu. Mama, tunakuletea kombe hili. Kuwa na imani na watoto wako, sisi tunapambana mama. Tunakuahidi mama, tunakuletea kombe, tunakuletea kombe ili Ikulu. Sisi tutakuja. Mimi mwenyewe lazima nije pale mama, ndio mimi mzee wa miwani, lazima nije nikuletee kombe. Linabaki.
Shukrani sana.
Asante sana.